Hapo sawa, mambo swafi. Leo ndio ile siku. Kama kawa, show ni juu ya game. Majina ni Abid Pararo.
Yes, burudani burudani wadau, karibuni tena ndani ya show bomba, show ambayo inakupa burudani katika ulimwengu wa kandanda manze. Show ni juu ya game. Kama kawaida, Eric Antona hapa, twende nalo
Ndio hiyo sasa, Friday Night Football inaanza saa hii. Hapa hapa juu ya game, Triple P TV ndio tunaletea the world of football.
kabisa manze.
Leo tuko na mwingine kutoka jana ilianzia wapi? Eldoret, au sio?
Eldoret kabisa.
Ikiingia Mombasani baharini pale Shanzu United.
Yes.
Tukienda wapi Eriko?
Akaenda pia kule Mombasa Eagles na pia bila kusahau amechezea pia Somalian League manze. Noma sana.
Na huko huko akirudi hapa mtaani, hapo hapo Mombasani akaingia Bandari FC.
Yes.
Tukiongea sana tutakuwa tunapayuka, au sio?
Kabisa kabisa.
Buda boss, karibu.
Yes, asante.
Karibu sana.
Wacha tuanze na majina, au sio?
Kwa majina naitwa James Haluna, nickname ya football naitwa Semaji.
Kabla tuende sana, hii jina semaji likamaje?
Semaji ni nickname. Nikiwa high school, if I remember well, nilikuwa na my deskmate. Tulikuwa tuna write hiyo jina James in backwards. Yeah, tunaweka kwa kioo inaleta in backwards. So from that day ndio nikasema vile nimeona hiyo James imeturn into Semaji, so itakuwa nickname yangu. Hata yeye mwenyewe akaanza kuniita hivyo.
Ah. Kwa hivyo semaji ni kujiangalia kwa kioo, au sio?
Yes.
Yeah, okay.
Hapo sawa.
Safi sana. Hebu tuelezee ulianza kucheza soka ukiwa na umri gani na ni nini ilikumotivate zaidi kuingia kwa soka?
Kwanza naweza sema soka yangu nilianza nikiwa mdogo. Hapo kwanza nimezaliwa Eldoret, huko ndio nimeanzia boli yangu.
Okay.
Naweza sema kitu imenifanya nicheze soka ni brother yangu mkubwa alikuwa anacheza.
Okay.
Ya pia my uncle alikuwa anacheza. So nikaona kama wanacheza ni kitu yenye pia mimi naweza fanya nini?
Unaweza cheza.
Naweza cheza. So nilikuwa naenda tizi nao na wabebea bag juu hao kwa hiyo time nilikuwa mdogo, alikuwa wakubwa. So nikienda sitaruhusiwa kutrain nao kwa sababu ni wakubwa.
Kweli.
Yeah, so mimi anabeba bag naangalia tu hivi. Alafu waka introduce under 12.
Yes.
Hapo ndio pia mimi nikaingia under 12 nikaanza kutrain.
Hiyo ni timu gani tayari?
Hiyo inajiita Natchez FC.
Okay.
Yeah. Yeah, so hapo ndio nikaanza polepole, nikaenda under 14, polepole 15. Primary nikacheza ball. High school pia nikacheza ball, but high school nimecheza nikifika form 3, yeah. Form 3 nikakuwa tuna train na team fulani inajiita Ripla FC. So hapo ndio akaweza kunisign, walikuwa wanacheza Div 1. But so, saa hiyo nilikuwa mwanafunzi, so time ya ball sikukuwa sana, game za home ndio nilikuwa naweza patikana, but za away ndio ilikuwa ni noma
Okay.
Ngumu.
kidogo. Yeah.
Na juu ya hiyo ya lazima pia ubalance na books.
Yeah.
Kweli kweli.
Hapo ndio nikapiga piga kama season moja. Yeah. Nikamaliza form 4.
Yeah.
Nikatoka huko nikaenda Coast. Ya Coast hapo nikaenda nikajoin team inajiita Shanzu United. Walikuwa na play Division 2.
Ndio.
Ya nikacheza pia huko season moja mbili. Ya nikatoka. Nikajoin team inajiita Mombasa Eagles. Hao walikuwa wanacheza regionals.
Okay.
So hapo kwa regionals nikacheza game kama sita hivi, nikapata call up ya Somalia, ya Somalia Premier League. Ya nikajoin huko nikacheza huko 1 year.
Hiyo timu ya huko ilikuwa inaitwaje?
Yeah, Midnimo FC.
Midnimo.
Ya Midnimo. Kwa inamaanisha unity.
Oh.
Okay.
Yeah, nikacheza huko 1 year, nikarudi Mombasa. Hapo nikarudi tena Shanzu. Yeah, Shanzu United. Tulikuwa na friendly na Bandari Youth. Tukaenda kucheza hiyo friendly. So tuli lose hiyo game 4-1, but nilicheza vizuri mpaka after game. Wakaniambia wanataka kunisign Bandari Youth. Nikasema why not? Yeah.
From Eldoret to Mombasa.
Yeah.
Ili happen aje uka relocate from Eldoret to Mombasa?
Actually my grandma anaishi huko Mombasa. So vile nilimaliza form 4 nika travel huko na rafiki yangu. Hivyo ndio nikaenda sasa Coast.
Okay. Tuseme Coast ndio umecheza sana, sio?
Yeah.
Ile professionally.
Yeah.
Somalia.
No.
Mimi kwanza mimi ukitaja Somalia ni KDF naona pale wakikimbizana na Al-Shabaab. Boli ya Somalia iko aje na ile picha wagemechorwa Ni Somalia ni mabomu tu 24/7.
Yeah, kweli.
We mwenyewe ukiitwa Somalia, ulisema tu sawa ama uli have kuconsult na pia familia walichukua hiyo news aje?
Kwanza ilikuwa noma. Hata vile nilipeana ripoti home, nafaa niende Somalia, ilikuwa noma. Wazazi wanasema unaweza enda huko, unaenda maybe kwa Al-Shabaab.
Kweli kweli kabisa.
But nikawambia nilikuwa nimefuatilia league. Actually nikaona marafiki zangu huko, kuna watu nawajua wanacheza huko. Nikamwambia mzazi nimeona maplayer wengine wanacheza huko na hao na maplayer nawajua. So kumaanisha iko safe. Yeah. Aka ikakuwa noma, kila mtu ananiambia usiende, usiende, wewe cheza huku, jaribu huku. Nikasema mi pia nataka ku experience something new.
Kweli kweli.
Yeah. Yeah, nikasema acha niende nijaribu mimi mwenyewe. Nikasema but home watu walikuwa wamekata kila mtu, but mimi ile kichwa kichwa nikasema tu nitaenda.
Kila mtu alikuwa na uoga. Utaenda.
Na hivyo ndo nikaenda.
Hiyo kufika Somalia, yani huku kwaje, story ya Somalia iko aje in terms of football?
Kwanza football yao ndio ina grow sahi, wanataka kuiinua huko Somalia. Ya mambo na vita nini na nini isaulike kidogo, wainue football. Hata kuna wanaleta ma foreigners wengi sana kutoka Nigeria, Cameroon, Congo, wanataka wainue ligi yao. So na vile Tanzania iko sasa, Somalia wanataka pia kuinua ligi yao.
Kweli. Okay.
Yeah.
Umetuelezea ulicheza mwaka mzima kwa hivyo, so hiyo ni the whole season, ndio?
Yeah.
Na labda hiyo timu ilikuwa inachezea top flight league, ilikuwa ni hiyo ligi yao ya Premier League yao.
Yeah, ni one of the big team there.
Okay.
Kwa sababu historia yao nilisikia washai kubeba ligi ya Somalia huko.
Washaibeba ligi.
Oh.
Yeah. So ni timu kubwa huko.
So hiyo time ukichezea, maybe ni achievement gani mlianza kupata?
Kwanza ilikuwa noma kidogo kwa sababu timu kwanza walikuwa wameleta ma foreigners, ilikuwa ni wa Somali.
Okay.
So ndio hiyo time walikuwa wamedrop. Walikuwa ina relegation zone. Ndio wakaanza kufanya signing sasa. At least team inuke, yeah.
Ianze kuinuka. Okay.
Ndio sasa wakatusign, tulikuwa three players, two strikers. Kwanza mimi nacheza striker, one defender. Yeah, tuende tusaidie team.
Okay.
Yeah.
Yeah, tukaenda tukasaidia team ikapanda panda ikakuwa kwa position nzuri, ikapata injury, so games zingine sikuwa nacheza, but hao wengine wenye walikuwa wanacheza walijaribu kuinua team ya mahali waliweza.
Okay.
But at the end of the season team ilishuka.
Okay.
Yeah, ilienda Serie A.
Ilienda relegation.
Hao wanaita NSL yao wanaita Serie A.
Serie A. Okay, okay.
Labda ulikumbana na challenges gani hiyo time ukiwa huko hivyo? Ndio labda kama kuna player mwingine mwenye akipata call huko ajue ni 1 2 3 anaenda kupitia.
Kwanza mimi naweza sema Somalia, kama tuseme huwezi kujichallenge, usiende huko Somalia kwa sababu si rahisi.
Yes. Ndio.
Unajua bado ile country wanapigana.
Kweli kweli.
Yeah. So challenges unaweza pata sa new player, unaweza enda kwanza gunshot waziko. Ni kitu normal kwao, but wewe ni mgeni utaisikia, utaogopa.
Ndio.
But kwa hao ni normal kwao.
Kweli kweli. Okay.
So vitu kama hiyo, challenge kama hiyo utapata. Hata ule unaweza sema mimi nataka kurudi home. Yeah, alafu pia food. Food house najua ni Wasomalia wanakula spaghetti, pasta, makaroni.
Yeah.
We labda we ni mtu wa, umekuja we ni mtu wa ugali.
Mtu ugali eh.
Ugali omena huko utaumia.
Utaumia mbaya.
Sasa hizo ndio one of the challenges una face huko ya.
Kweli. Eh. Okay. Na communication iko aje? Juu unajua sasa kwa ball lazima mcommunicate sana.
Yes.
Communication in terms of teammates na pesa za tizi, yani in general tu communication.
Player kadhaa wanajua English. Wengine wanaongeleshwa Somali.
Okay.
So pia coach anajua English but si ile sana, kile kidogo kidogo.
Okay.
But I understand.
Yeah. So tulikuwa na jamaa fulani alikuwa kama agent, hata ndiye alinichukua akanipeleka huko. So yeye alikuwa anajua Kiswahili pia.
Okay.
Okay.
So yeye ndiye alikuwa anasaidia ile communication yetu sisi wa Kenya, hiyo communicate na wale pia English wengine hawakuwa wanajua, wanajua tu words kidogo kidogo.
Okay.
Yeah, but kama kupass ball hiyo open press hiyo wanaweza sema yeah, hiyo wanaelewa.
Okay. Turudi nyumbani. Bandari Youth umekaa like for how long na kushaikuwa na any call up ya maybe kuchezea senior team, na pia ukiongelea tu hiyo ball hapa tu mtaani, hata international football in terms of kuanzia tu youth level ya Harambee Stars?
Kucheza senior team. Yeah. Bandari bado sijapata call up.
Kwa sababu nimejoin last year ndo nilikuwa Somalia.
Okay.
So this year mwezi wa 4, mwezi wa 5 hapo ndo nimeingia Bandari kama second leg. Yeah, walikuwa div 2. Yeah, nimeingia second leg.
Okay.
Yeah, hapo nimecheza game kadhaa, nimecheza kama game 9 hivi. Yeah, nikaweza kufunga bao 3.
Okay.
Yeah.
Ukiongelea maybe kurepresent flag yetu.
Kwangu mimi naweza sema natamani sana kurepresent my country. Yeah, kuvaa ile jezi.
Mhm. Yes.
Yeah, soon, very soon, kwa sababu I know myself, I know my potential.
Kweli kabisa.
Yeah.
Very soon nitakuwa huko.
Safi sana.
Hapo sawa.
Ilikuwaje kwaje mpaka ukagundua manzee hii position ndio inani suit? Alafu pia tuelezee wewe unajiandaaje wakati unaenda kuface opponent mtough ama game ngumu?
Hapana. Uko home tu Mtwapa, naishi Mtwapa.
Okay.
Kulikuwa na tournament na huwa iko every year inajiita Mtwapa Premier League. Kuna team fulani nilikuwa nawachezea. Nilikuwa nacheza wing. Hiyo ndio nikianza ball, hiyo ndio position nimecheza sana.
Yes.
Naijua zaidi.
Mhm.
So hapo nikaweza kufunga kwa hiyo tournament, nikaweza kufunga bao 8. Na wa kwanza alikuwa na 12 goals.
Mhm.
Kutoka hiyo siku, kwa sababu mimi am a skillful player.
Mhm.
Yeah. Speed na nini niko nazo zote. So hapo nikaona kama nacheza wing na naweza funga hizi 8 goals. Na je nikicheza pale mbele nitumie speed yangu.
Mhm.
Hapo ndio nikasema acha.
Macho.
Sasa games zingine naambia coach leo acha mimi ndio kwa target man.
Mhm.
Nikaona kumbe kufunga pia, kufunga ni raha pia kuliko kucheza huku, kwa sababu hapo midfielder wangu ananimekia kazi inakuwa rahisi.
Mhm.
Kweli kabisa.
Kabisa.
Si kama wing maybe nimechukua boli, nimedribble. Yeah, but pale nilikuwa opening nipige pass one touch ni open.
Mhm.
Hivyo inakuwa rahisi kufunga.
Kweli kabisa.
Mhm.
Yeah.
Tukiongelea hapo ka striker. Striker asipofunga timu waga perform. Kuna ile mzigo ndio umeibeba.
Yeah.
Kwa unapata timu inacheza fiti but unasikia tunacheza fiti but hatufungi. So kama hatufungi shida ni nini? Shida ni striker.
Mhm.
Hiyo challenge unaibebaje? Yaani kwako imekuwa ushafika mahali ukaona wewe ufungi juu labda unaona au upati supply ama nini, unaona timu iperform fiti juu as long as team iperform fiti mabao huwazikam.
Mhm.
Kuna challenge hizo ushaipitia?
Yeah, nishaipitia. Yeah, nishaipitia sana sana. Na kama as a player hiyo kuna hiyo time utafika hapo morali yako itarudi chini, kwa sababu as a striker unafaa ufunge.
Kweli.
As a striker unafaa wewe kila game unajaribu kufunga. At least ukimaliza sema kama unacheza game hakikisha umepiga, unajiwekea target. Nitapiga kama shot first half, nitapiga kama shot 2 nikipata. Obvious katika hizo mbili moja inaweza kwa bao, nyingine inaweza kuwa ile ya kunipatia confidence ya kuendelea.
Mhm.
Alafu unahitaji creative midfielders.
Mhm.
Ya wale wanakupigia kila pass. Unajua hata kama ni striker ukikuwa unapewa zile pass, hata kama utauza, una ile confidence una get
Mhm. Mhm.
Kweli kabisa.
hii pass zinakuja, mimi tu ndio kuscore inakuwa rahisi.
Kweli kabisa.
Yeah, so ukipata ma midfielder kama hao wanakubuild. Ona kama Haaland akicheza Man City, yeye ndio top scorer karibu season zote. Kwa sababu ya nini? Wale midfielder wako nao, ma wing, ma offensive wanamsaidia kwa sababu as a team wanajua we have a striker there.
Yeah. Mhm. Yeah.
Kweli.
We have to feed him, yeye ndio akue nini? Yeah, top scorer.
Mhm. Kweli.
Kweli kabisa.
Ningependa sana sana kujua venye unajitayarisha wakati yani venye unajiandaa ukienda ku face game ngumu.
So kwangu mimi huwa vile najiprepare, huwa kwanza nasikiza music.
Mhm. Mhm.
Yeah, naenda na earpods zangu nasikiza music.
Yes.
After hiyo tuseme kama like 10 minutes, nikishatoka 10 minutes na kama kumeditate.
Mhm.
Yeah. Naangalia ground nini na nini, yani na imagine so game ndio hiyo.
Okay. Mhm.
Yeah, so hapo vitu nafaa nifanye itanisaidia.
Mhm.
Yeah.
Umecheza Somalia, alafu umecheza Mombasa. Kuna any future collapse zile maybe umeitwa ushaambiwa utajaribu trial place fulani ama sahii tu unataka concentrate na Bandari Youth?
Nishaipata tu, naweza rudi nyuma kidogo, nikicheza timu ya mtaani hiyo nikawaambia hiyo nikicheza wing nikafunga 8 goals. Tulikuwa na Nigeria fulani ya alikuwa anaitwa Emeka. Tulikuwa twin striker. Yeah.
Mhm.
After tumecheza cheza na yeye akanitext akaniuliza uko na agent? Nikamwambia mimi sina agent kwa sasa. Akaniambia unafaa ukuwe na agent.
Ukiwa na agent atakusaidia, hata unaweza kucheza Europe, unaweza kucheza hizi club za Kenya, inakuwa rahisi kwako kuliko wewe mwenyewe. Kwanza alikuwa ani introduce kwa agent wake. Agent wake alikuwa Nigeria. Yeye anacheza Czech Republic. Sasa akaniambia kwanza ni wait, wanafaa wa travel na agent wake kwa new club yake. Tuta communicate. Hapo ndio tukaenda kidogo ile lack of communication. Sasa sijui maybe alichange number ama vile alifika huko kuliendaje, sijui vile ilienda.
Okay.
Yeah.
Hebu tuelezee ndoto yako kubwa katika soka ni gani?
Nataka kucheza nje. Hiyo ndio my biggest dream.
Okay, timu kama gani hivi labda?
I'm a Chelsea fan.
Chelsea fan, okay?
Yeah, mimi ni Chelsea fan. Yeah, natamani sana nifike pale Stamford Bridge.
Yeah.
Yeah. Nicheze huko one day.
Okay.
Hiyo iko sawa. Kuna wenye sema hivyo inawauma sana. Wanachukia hiyo the Blues mbaya sana. Lakini kwa maneno kila timu ina mfano wake. Kwa hivyo ile timu yako kubwa si kila mtu anaweza ipenda, au sio?
Kabisa kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo na mimi ni mfano wa Japan. Hatuko wengi. Eriko, hii weekend imepita kulichemka.
Yes. Noma noma sana.
Ehe.
Games zilikuwa fiti na zili nice sana sana manze.
Ehe, ehe.
So results zilikuwa hivi.
Hapo sawa.
Tusker ilipiga Bidco United 1-0. Mara Sugar ikapiga FC Leopards 2-0.
Wachie hapo. Wanaingo walikuwa 6 games unbeaten.
Ehe.
Wakasema wako na match in hand na wako nyuma ya number 1 na 2 points.
Yes.
From Ingwe ndo mimi nililearn for the first time that ukiwa after 6 games unaweza beba league. Wewe unaambia nini Eriko?
Ni vizuri kuwa ambitious, but kuwa over ambitious inakuwa noma sana.
Ehe. Kwani wapole. Unaona Green Army wako pale juu but sijasikia hiyo kelele.
Green Army wameanza kushika line.
Lakini sijasikia hiyo kelele.
Wametulia kabisa.
Au sio? Ndugu yetu hapa Bandari. Huyo Bandari wanacheza wapi kwanza?
Kwa table Bandari so far wako namba ngapi?
Wako number 15.
Number 15.
Yeah.
Yeah, number 15 na wako na 7 points.
Number 15 na 7 points.
Yeah.
7 point.
Hii season unaona imeanza vizuri ama haijaanza, imechemsha kiasi?
Naweza sema imechemsha kiasi.
Imechemsha kiasi.
Yeah.
Tunaweza kumbuka ndio yule kocha aende Ken Odhiambo
Ken Odhiambo. Yeah.
walikuwa 0 points, si ndio? Alafu Baraza akashinda game yake ya kwanza.
Yeah.
Kidogo ndio sawa akaleta sasa a new head coach.
A new coach. Yeah.
Bado mapema, au sio?
Bado mapema.
Yeah.
So sasa hii bado hatuwezi sema ati itaenda vibaya ama itaenda vizuri. Lakini wewe uko pale, wewe unaona ikipanda.
Mimi naona ikipanda.
Kweli.
Nikiangalia hapo hivi, Bandari ilikuwa na game ngumu, ngumu actually. Juu walicheza against KCB na walidraw 1-1. Hiyo game najua ulifuatilia.
1-1 kweli.
Yeah.
Uliona improvement zote kutoka kwa timu ama ulionaje?
Yeah, kuna improvement kwa sababu KCB ndio alitangulia kufunga. Yeah, KCB ndio alitangulia kufunga, sisi tukakuja tukakomboa.
Yeah.
Yeah, kuna improvement kwa sababu pia pale ni home ground. Home ground pale huwa tunasema hakutoki mtu, hakutoki point.
Kweli kweli.
Wanasema kama huwezi raha usije Mombasa. Piwa zegede. Yeah.
Ah, kweli kweli.
Safi.
Pigwa zegede. Kiendelee Riko.
Kiendelea manze, Nairobi United ikapiga Kariobangi Sharks 4-2.
Kare Nairobi United tumeongelea sana, wanaendelea fiti au wacha waendelee hivyo hivyo.
Yes. Endelea hivyo au sio? Najua pia kwa table pia wamepanda.
Wamepanda kabisa.
Sasa tutaona wako namba ngapi. Naona the reigning champions, Kenya Police ilipigwa 2 mtungi na Gor Mahia.
Walipigwa 2 mtungi.
Yeah.
Lakini pia hiyo ilikuwa ni game ngumu. Green Army wale kwa chapa si rahisi.
Yes. Sio rahisi kwa sasa, si ndio?
Na washapata form. Form ishapatikana. So wale ni kwenda tu twende twendete.
Semaji, ukiangalia reigning champion, the defending champion wa ligi yetu wameanza vibaya sana. Unadhani shida inaweza kuwa wapi?
Police. Yeah, mimi naweza sema shida ni wametulia. Yeah, kwa sababu wanaona hao ndio defending champions. Na kama as a defending champions, ukianza ligi unafaa kuonesha why you are defending champion.
Yes.
Kweli kabisa.
Kabisa.
Yeah, unafaa unaonesha.
Ndio.
Kweli kabisa.
Sasa wale wamerelax. Si tulishinda ligi, sasa hii ni kama hii season hatutaki kushinda.
Kweli kweli.
Umeona? Yeah.
Kwa hivyo tunaweza fananisha na Liverpool hivi ama
Liverpool hatuwezi wamerelax. Liverpool walinunua.
Liverpool wamesign.
Liverpool wamesign na walitumia ile msemo mu imba kila siku ya Ferguson.
Yes.
You build when you are at your strongest,
Strongest.
Kabisa.
at your best, lakini Liverpool walibuild, lakini jo mzee imechemsha.
Imechemsha.
Ya Liverpool tunakuja hiyo achie hapo.
Tunakuja kabisa.
Ya Liverpool tunakuja.
Ulinzi Stars kapigwa 1 mtungi na Shabana.
Wanajeshi wanalemewa pia sana.
Kabisa. APS Bomet kadraw 1-1 na Mathare United. Kakamega Homeboyz wakadraw 1-1 na Murang'a Seal. Hapa sasa ndio wali lose points, Gor ikawaruka.
I lose points. Go, kweli kweli.
Game ya mwisho Sofapaka ikapiga Posta Rangers 2-0.
2-0.
Posta Rangers pia ameanza kulegeza na alianza vizuri
Wameweza kulegeza the last game walidraw na hiyo wamelala.
kabisa. So table inakaa hivi. Gor Mahia wana lead pale namba 1 ikiwa na 16 points. Namba 2 ni Kakamega Homeboyz wana 15 points. Namba 3 Nairobi United ikiwa na 12 points. Kifupi tu, Nairobi United 5 months ago amekuwa promoted.
Walikuwa wamekuwa promoted, wametoka NSL.
Promoted, yeah.
Ametoka NSL na kwa sasa ako namba 3 katika top flight league.
Nairobi United ni story unaweza compare na Leicester. Walikuwa promoted kutoka Championship wakaingia Premier League na wakabeba. Ninakwambia ukiweka target yako ni kushinda kushinda.
Yeah.
Hata target si kubeba. Target ni each and every game tupate 3 points.
Tupate ushindi, yeah.
Yes.
3 points. Sasa ikishafika bado game tuseme kama 8 hivi ama 7, hapo ndo tunasema sasa tunaweza angalia hiyo liga.
Ndio. Yes.
Yeah.
Hii kitu tunaweza
Tunaweza ibeba.
Naweza ibeba.
ibeba.
Safi sana. FC Leopards namba 4 akiwa na 12 points. Tusker anafunga 5 bora akiwa na 12 points pia.
Hebu iko mzuri.
So tukiangalia bottom 3, APS Bomet ameshika mkia hapo 5 points, Ulinzi Stars wana 6 points, Kariobangi Sharks 6 points. Tukiangalia games zitachezwa hii weekendi, Posta Rangers anamkaribisha Mara Sugar pale Kasarani Annex. Bandari anamkaribisha Sofapaka.
Sofapaka.
Wakiwa nyumbani.
Yeah, wakiwa nyumbani kweli.
Akiwa
Kuna hiyo msemo umesema, tukumbushe hiyo msemo, tuambie watu hapa sahihi.
sisi wanabandari tunasema kama hauwezi raha usije Mombasa.
Ukamalizia aje?
Zegede, full zegede.
Full zeg
Full zegede pale Bandari versus nani?
Sofapaka.
Sofapaka.
Full zegede.
Safi.
Naambiwa kula wao.
Ndio hiyo sasa.
Tukiendelea, Mathare United anamkaribisha Kakamega Homeboyz. Then tukiingia Sunday, Tusker versus Kenya Police. Hiyo pia ni game tamu, kwa game ngumu sana.
Game tamu, game tamu, game ngumu.
Na APS Bomet versus Ulinzi Stars, FC Leopards versus Murang'a Seal. Then kuna zenye ziko postponed. Shabana FC Nairobi United postponed na Kariobangi Sharks Gor pia iko postponed. But watasema
Watasema to be announced later, sio?
yeah, kweli.
Hapo sawa.
Safi. Naona tumemaliza.
Mtaani tumemaliza, tunaweza ingia kidogo kule EPL.
Yes. Game moja yenye ilituangusha sana. Spurs versus Manchester United ilitoka draw ya 2-2.
Manchester United kidogo waliachilia hiyo game, walilead hadi 83rd minute, au sio? Lakini pia kitu walinifurahisha nayo ni despite hizo quick fire goals za Tottenham, walifunga the last minute.
Yeah. Anasema if you cannot win, don't lose. Ukiendelea, Everton ilipiga Fulham 2-0. West Ham ikapata ushindi wa 3-2 against Burnley. Sunderland ikaweza kumkaba mwana Arsenal pale akatoka 2-2.
Walikaba mtu ko. Raha sana, raha sana, raha sana. Arsenal mlikuwa mnaenda na hii kitu bana. Arsenal walikuwa wanaenda. Wacha kidogo wapigwe break.
Chelsea, timu yako hiyo semaji, piga
Piga mtu tatu.
Yeah, Wolves candidate.
Wolves 3 mtungi. Safi. Aston Villa ikapiga Bournemouth 4 mtungi. Brentford ikapiga Newcastle 3-1. Crystal Palace na Brighton walitoka 0-0. Nottingham ikapiga Leeds 3-1. Manchester City ikaweza kurarua mtu raruraru.
Liverpool.
Ay, ule nalo na hiyo.
Liverpool alikula 3 mtungi.
Kama kawaida ndio tunasema Slot last season ulikuwa anacheza na timu ya Klopp.
Hai, hata bao ya machozi bwana.
Sasa hii season ako na timu
Timu yake.
Timu yake
yake na ameshindwa.
noma sana. Sawa, jedwali inasema hivi. Arsenal ameongoza pale na 26 points. Na Manchester City namba 2 pale akiwa na 22. Namba 3 ni Chelsea akiwa na 20. Namba 4 ni Sunderland akiwa na 19 points.
Sana amejaribu.
Tano bora Spurs anafunga akiwa na 18 points hapo hivyo.
Hii weekend inakuja tunaenda international football.
Kabisa kabisa. Yes.
Hapo hatuwezi ongelea sana, au sio?
Ah, si sana.
Sababu the best teams zisha qualify World Cup.
Yeah, best team ishakuwa.
Best teams, so Itakuwa tu ni ile kupimana tu nguvu.
Kweli.
Unaona, ma friendly hapa na pale. Watu kupimana nguvu, watu kuenjoy.
Yes.
Na kuna maplayer pia wataamua kwenda kana familia. Hiyo wiki 2 pia ni time fit pia ku relax, au sio?
Kweli kabisa.
Sisi hapa Juu ya Game hatuta relax. Sisi bado tutaendelea kuwapatia maneno. Mambo ya ball, au sio?
Safi.
Hapo sawa, ndio hiyo sasa. Kidogo tu tukimalizia, ongelesha mafans pale.
Eh, kabisa.
Waambie unapatikanaje. Pia unajua kuna agents wana watch, wasikie unapatikana vipi na shughuli venye unaifanya.
IG Semaj_Haluna7, alafu YouTube Semaj Haluna. Fans wangu, kama sahii tunacheza Bandari Youth, tunacheza Div 1. Hii season nataka nijaribu nifanye kila kitu, I do my best, I try my best. Yeah, kukuwa hata top scorer. Yeah. My target yangu ni kufunga bao 13, 13 goals.
Ndio hiyo sasa. Striker amejibonga, tukiongea sana tutakuwa tunaharibu. Eriko, tukimalizia, waambie tunapatikana wapi? Hizi game pia akiziekelea waziekelea wapi?
Kabisa manze. Kama kawaida manze, show ni Juu ya Game na always kila Friday unatupata ndani ya Triple P TV, au sio?
Hapo sawa.
Sato pia ukitaka repeat unatupata pale Sato saa 7 na nusu mchana.
Hapo sawa.
Hizi game zote pia zenye tunachambuanga hapa hivi tunazipata ndani ya Tushinde Bet. Kumbuka Tushinde Bet mambo ni motomoto pale vile, odds ni kubwa kubwa, bonuses kibao, free bets kibao. Manze usilalishe manze.
Kama kawa, tuendelea kuwakumbusha every day, lazima uwe 18 and above na bet responsibly, Au sio?
Kabisa man. Safi sana.
Ndio hiyo sasa.
Adios.